Kaunti ya Homa Bay hii leo imekuwa mwenyeji wa uzinduzi wa kongamano la pili la HOBIIC katika chuo kikuu cha Tom Mboya. Mkutano huo unalenga kufichua fursa za uwekezaji na kukuza ukuaji wa kiuchumi katika kaunti hiyo. Kate Andiego na mengi zaidi.
Sherehe za ufunguzi rasmi za kongamano la HOBIIC 2024 zimeongozwa na Rais William Ruto pamoja na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga. Kongamano hilo litaendelea kwa siku 3 kuanzia leo na kukamilika Alhamisi tarehe 29. Mkutano huo unatarajiwa kuvutia zaidi ya wajumbe 2000 wakiwemo wawekelezaji kutoka Kenya na maeneo mengine duniani. Kongamano hilo linalenga kuonyesha nafasi za uwekezaji zinazolenga kilimo, afya na uchumi ili kukuza uchumi katika kaunti ya Homa Bay. Gavana Wanga alieleza uwezo wa Homa Bay, akisisitiza nguvu ya Homa Bay kama vile kiwango kikubwa cha ardhi na sekta ya ufugaji wa samaki. Alifichua mipango ya siku za usoni ya kilimo cha pamba na uzalishaji wa mafuta za matumizi ya nyumbani. Vilevile, aliahidi ardhi ya bila malipo kwa wawekezaji kwa lengo la kuvutia uwekezaji zaidi.
We boast of well-developed transport infrastructure, including efficient road networks, enabling seamless connectivity within and outside the county. The establishment and operation of the Kabunde Airstrip has further improved access to our great county. In Homa Bay, indeed, we no longer arrive, we land, Your Excellency. And I'm happy that Caleb is here because he's going to be expanding that runway so that bigger planes can come. Imagine the possibilities of investing in our agricultural sector, where innovative techniques and technologies can unlock greater yields and sustainable practices. Agriculture employs 74% of our local workforce, and it merely contributes about 25% to our gross county product. This presents an opportunity for greater investments to unlock labor, productivity, and profitability.
Balozi Meg Whitman alisisitiza ustadi wa Kenya, akiangazia baadhi ya faida za kimkakati za Homa Bay kama vile sekta yake ya ufugaji samaki inayostawi na uwezo wake mkubwa wa kilimo cha pamba kati ya nguvu zingine.
I don't have to tell you that the location of Homa Bay is perfect to access the East African market of over 500 million customers. Education. The growth of any great economy often hinges on a great university, working with the private sector and the government and investors to get that flywheel going. And what you have here in Tom Mboya University, the government of Homa Bay, I think is a magical combination. Tourism. I don't have to say much about tourism as the landscape and natural beauty speaks for itself. In my view, Lake Victoria is largely untapped for its tourism potential. The country also has an amazing national park that could benefit from eco-lodges, hiking trails, and all kinds of water activities. And finally, economic diversification and private sector growth. I want to draw your attention to some examples that I think illustrate the potential of Homa Bay. Gladys has outlined three priorities: agriculture and agribusiness, the health sector, and the blue economy.
Daktari Eric Ruto, rais wa chama cha wafanyabiashara, alitoa ahadi za kuimarisha soko la samaki huko Homa Bay kwa kuwezesha uuzaji wa samaki kwa soko za nje kama Dubai. Zaidi ya hayo, aliahidi kutoa mikopo kwa riba ya chini ili wafanyabiashara wadogo wanufaike.
One of these members was listed in 77 supermarkets in Dubai, and they've committed that they are able to buy all the fish from Homa Bay. We've discussed with the governor. We are going to work with the cooperatives to see how we can be able to export the fish.
Rais William Ruto alisisitiza jukumu muhimu la serikali katika kuimarisha ugatuzi ili kukuza uchumi imara. Aliwapongeza wakulima wa Homa Bay kwa kujitolea kwao kuimarisha usalama wa chakula na kupongeza ushirikiano wa kaunti hiyo na serikali ya kitaifa haswa katika kuendeleza mpango wa nyumba za bei nafuu.
Our affordable housing agenda has received a decisive impetus by the entry of county governments into partnership and collaboration. And if there is an example of a county where we have excellent collaboration between the national and county government on matters housing, it is Homa Bay County.
Matukio haya yameonyesha uwezo wa Homa Bay na yameathiri vyema wawekezaji na vijana katika kaunti hiyo. Nikiripotia Dira ya Hope TV, langu jina ni Kate Andiego.